Jijini Dar es Salaam ambapo Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi amesema serikali itahakikisha inasimamia maadili ya viongozi wa taasisi za umma na kuwafanya viongozi hao wawajibike kwa uadilifu mkubwa kwa maslahi ya taifa.
Balozi Kijazi amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa mafunzo ya kuwajengea uwezo watendaji wakuu wa taasisi na mashirika ya umma ili watekeleze majukumu yao kwa kuzingatia sheria na kanuni za maadili ya utumishi wa umma. Tujiunge na mwandishi wetu Dominic Mukiwa kwa taarifa kamili.
Watendaji wakuu wa taasisi na mashirika ya umma katika kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria na misingi ya maadili. Katibu Mkuu Kiongozi John Kijazi anatumia fursa ya ufunguzi wa mafunzo hayo kuwaasa watendaji wakuu wa taasisi na mashirika ya umma kuzingatia maadili ya utumishi wa umma.
Kwa sababu maadili sio mtu kujaza ile fomu. Maadili yanahitaji mtu apikwe, ajue exactly ni kitu gani anachosimamia katika maadili ambacho ndio mtapewa leo hapa katika ukumbi huu. Kwanza, maadili yanasaidia kujenga imani ya wananchi kwa viongozi na serikali yao kwa ujumla. Kama ndani ya serikali kuna upotofu wa maadili katika ngazi zote zile, wananchi wanakosa imani. Maana kama hapati huduma mpaka atoe rushwa, ataiamini vipi serikali hiyo? Kama anakwenda kufuata huduma mahali ambapo ni haki yake kuifuata, halafu reception inakuwa ni mbaya, atakuwaje na imani na serikali hiyo? Kwa hiyo maadili yanasaidia kuleta imani ya wananchi kwa serikali yao.
Awali akimkaribisha Katibu Mkuu Kiongozi kufungua mafunzo hayo, Kamishna wa Maadili Jaji Mstaafu Salome Kaganda anaeleza lengo la Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma kuandaa mafunzo hayo.
Sasa wote sisi Tanzania tunakiuka maadili kwa kushindwa kudeclare zawadi ambazo zinatolewa kwa ajili ya serikali, kwa ajili ya wadhifa wetu, sio sisi binafsi. Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, naomba wewe uwe mfano. Kutotumia mali za umma kwa maslahi binafsi, kuepuka kufanya maamuzi kwa misingi ya upendeleo, kuepuka kuweka shinikizo lisilofaa katika kupandisha vyeo ama kuchukua hatua za kinidhamu, kutunza siri za kiofisi na kutotoa taarifa za kikazi zinazopatikana kutokana na nyadhifa.
Hayo ni mafunzo ya tano kufanyika kwa viongozi na watendaji wa umma, ambapo tayari mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa na wenza wa viongozi wa taasisi na mashirika ya umma wameshapatiwa mafunzo hayo. Dominic Mukiwa, TBC, Dar es Salaam.